Na mtazamaji wa NEC Online TV, karibu katika kipindi cha magazetini leo. Na leo kumbuka ni Februari 6 mwaka 2024. Kuletea kipindi hiki kutoka hapa NEC Online TV. Mimi ni Mroki Mroki, karibu. Na mtazamaji wa NEC Online TV, sasa nikupitishe katika habari zilizojiri katika kurasa zile za mbele na kurasa za nyuma za magazeti yaliyotufikia hii leo. Na moja kwa moja nakwenda kuanza na gazeti la Habari Leo. Gazeti Habari Leo, habari kubwa iliyoandikwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili inasema mapato bandari yaongezeka kwa 17%. Bunge la azimia TPA ipewe shilingi bilioni 35 kwa mwezi kujiimarisha. Serikali yataja mikakati msongamano bandarini. Ni habari hiyo iliyopewa uzito wa juu kabisa katika gazeti hili la Habari Leo. Lakini habari nyingine anasema sheria ya sukari kufumuliwa, mfumo uzalishaji uuzaji kupitiwa upya, wazalishaji kuwa na vituo mikoani. Ni habari hiyo. Lakini AFDB yaahidi neema zaidi kwa Watanzania. Samia ajivunia uchumi umoja miaka 47 ya CCM. Ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini gazeti hili la Habari Leo upande wa michezo wao habari kubwa wanaandika Yanga yarejea kileleni, Simba Tabora United kazi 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 leo, Ivory Coast DRC kisasi. Ni habari hizo katika ukurasa huu wa michezo wa gazeti la Habari Leo. Gazeti Nipashe habari kubwa walioipa uzito wa juu katika ukurasa wa mbele wanasema Kinana vis-a-vis Chadema, Lema aibuka wadau katika hoja kinzani. Ni habari hiyo. Lakini habari nyingine nasema mabingwa dawa P2 chanzo ujauzito tata na kuharibu hedhi. Ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine nasema hospitali Temeke yaanzisha huduma ya kushuhudia mwenza akijifungua. Ni habari njema kabisa hizo kwa wazazi au wanandoa, ambapo sasa wanaweza kwenda pale hospitali ya Temeke na kwenda kuangalia wenza wao wakijifungua. Habari katika ukurasa wa michezo gazeti Nipashe, wao habari kubwa wanaandika Yanga kuzindua ofisi mpya Dar, ni baada ya ukarabati mkubwa kwenye jengo la klabu hiyo. Sasa kila idara kuwa na ofisi yake katika jengo hilo. Habari nyingine nasema Simba kuwashangaza Tabora United nyumbani, ni habari hiyo katika ukurasa huo wa michezo gazeti la Nipashe. Gazeti Zanzibar Leo kutoka kule visiwani Zanzibar, au wao habari kubwa walioipa zito wanasema Dkt. Mwinyi ni sekretarieti za mikoa muhimu kwa ustawi wa chama. Habari nyingine anasema sera mpya kuimarisha Tanzania kimataifa. Mawakili watakiwa kusimamia haki. Ni habari hizo katika gazeti hili la Zanzibar Leo ukurasa huu wa mbele. Gazeti Zanzibar Leo upande wa michezo, wao habari kubwa ambayo wametuandikia hii leo wanasema Yanga kuanza sherehe za birthday, ni habari hiyo. Lakini Mlandege waitupia lawama ZFF baada ya kipigo. Haya. Lakini habari nyingine anasema Simba kuivaa Tabora United leo. Ni habari ambazo zimepewa uzito katika gazeti hili la michezo upande wa gazeti hili la Zanzibar Leo upande huu wa michezo. Tukienda gazeti Uhuru, gazeti Uhuru au habari kubwa anasema Kinana awakosha wasomi wanasiasa. Ni habari hiyo ambayo imeandikwa katika gazeti hili la Uhuru. Ni kuhusu kauli yake ya kuvitaka vyama vya upinzani kuacha maandamano, wasifu kuweka wazi manufaa waliopata Chadema wakati wa maridhiano. Ni habari hiyo. Lakini habari nyingine nasema kilo 125 za dawa ya kulevya za naswa. Ni wapi? Lakini ukisoma gazeti la Uhuru utaweza kubaini. Maboresho makubwa bandari Dar es Salaam. Ni habari hizo katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Uhuru. Rais Samia aridhia bilioni 15 ununuzi wa magari 101. Ni habari njema hizo. Haya, tukienda gazeti Uhuru upande wa michezo, wao wanaandika Tabora United Simba ni vita ya nafasi leo. Ni habari hiyo. Lakini habari nyingine anasema Yanga kuadhimisha miaka 89 kwa kishindo. Serikali yatoa maagizo TPBRC. Ni maagizo gani? Basi ukisoma gazeti la Uhuru upande wa michezo utaweza kuyabaini. Haya, tukienda gazeti la Majira, gazeti Majira, habari kubwa ambayo imepewa uzito wa juu katika ukurasa huu wa mbele, wao wanaandika ziara za Rais Samia zazidi kuleta neema, wawekezaji wa India kujenga kiwanda dawa za binadamu, chuo cha afya na kuiboresha hospitali ya Tanzanite. Ni habari hiyo. Lakini habari nyingine inasema mradi wa umeme Rusumo kufikia asilimia 99.9. Serikali sekta binafsi kujenga barabara nchini. Ni habari hiyo. Lakini habari nyingine inasema AfDB yaahidi kuendeleza ushirikiano na Tanzania. Upande wa michezo, gazeti Majira wao habari kubwa wanaoandika hii leo wanasema Tabora United kuikaribisha Simba leo Ali Hassan Mwinyi. Watoa tahadhari wazitaka alama tatu. Ni habari hiyo. Lakini habari nyingine anasema Yanga kusherekea miaka 86 Mbeya. Ni habari hiyo katika ukurasa huu wa michezo gazeti Majira. Lakini naona kama wanakinzana kidogo na gazeti la Uhuru ambao wameandika ni miaka 89, wao wanaandika miaka 86. Haya, tukienda gazeti Mwananchi, gazeti Mwananchi wao habari kubwa walioipa uzito katika ukurasa wa mbele wanasema zigo la madeni la ishtua bunge. Ni habari hiyo iliyopewa uzito wa juu. Lakini wanasema kifo cha Ole Mushi chaibua wanajamii wanasiasa nchini. Chalamila sasa awaka uegeshaji malori hovyo. Ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam huyo Albert Chalamila. Haya, tukienda kuhitimisha na habari katika gazeti la Mwana Sports hii leo, gazeti Mwana Sports wao habari kubwa anasema we mudahiri umepigaje hapo? Ndo gazeti hivi walivyoandika hayo. Yanga yarejea kileleni, Pacome balaa. Haya, Inonga anauzwa Simba, Tabora ni rekodi tu. Haya, patawaka. Haya ni habari ambazo zimeandikwa hizo katika gazeti hili la Mwana Sports ambalo linatuhitimishia habari za udondozi wa magazeti hii leo. Na mtazamaji wa NEC Online TV, mpaka kufikia hapa tumefikia tamati ya habari katika magazeti hii leo. Hadi wakati mwingine nikikuaga kutoka hapa NEC Online TV, mimi ni Mroki Mroki, kwa heri.